Hii leo tupo na Hashim Spunda Rungwe, mgombea urais wa Chama cha Ukombozi wa Umma, yaani Chaumma. Huu ni uchaguzi wake wa tatu kuwania urais. Anajinadi kwa sera yake ya kutoa chakula shuleni ambayo inajulikana kwa wengi kama sera ya ubwabwa kuku shuleni. Mheshimiwa Rungwe, karibu.
Asante sana, asante sana, niko tayari kukusikiliza.
Tuanzie hapa sasa. Wewe ni mgombea wa muda mrefu zaidi pengine baada ya Profesa Ibrahim Lipumba wa chama cha CUF. Wengi wanajiuliza, Hashim Rungwe, kwa nini usingewachia vijana kugombea urais na wewe ukajiweka kando kutokana umekuwa ni mwanasiasa mkongwe hivi sasa?
Urais sio swala la miaka. Urais ni uwezo wa mtu kutenda yale mambo ambayo wananchi wanayataka. Ule utu uzima wangu ni kiasi tu kwamba watu lazima wote watakuwa watu wazima kama mimi. Mimi nimewatangulia, lakini ni jambo la kawaida kuwa mtu mzima. Kwa hiyo na wako watu wazima wengi wana umri kama wangu wanaongoza serikali. Nchi nyingi tu za Afrika, nchi nyingi za Ulaya ni watu wazima kama mimi wanaongoza nchi zao, wakina Trump, wakina nani, wote ni watu wazima. Kwa hiyo utu uzima sio hoja. Hoja ni uwezo wa kuongoza basi.
Katika utangulizi wangu nimesema ya kwamba ulianzia NCCR, baadaye ukagombea Chaumma, na hii mara yako ya pili kwa Chaumma, lakini mara ya tatu kugombea urais. Pengine ni kitu gani ambacho ulifanya makosa ukashindwa kupata ushindi katika chaguzi hizo mbili na hivi sasa unataka kukisahihisha?
Kitu kinachoshindikana kupata ushindi ni juu ya tume ya uchaguzi. Ndio maana sio mimi tu niliyeshindwa, watu wote. Nani aliyokwisha pata nchi hii? Watu wote waliogombea kwa sababu ya tume hii, tume ambayo sisi tunaipigia kelele siku zote. Kwa hiyo sisi lakini tunaingia katika uchaguzi tukitegemea hawa watu siku moja watakubali, alafu tukae chini tutengeneze tume ambayo inakubalika na watu duniani.
Sio kwamba sera zako na hukuweza kuwashawishi wananchi, Mheshimiwa Rungwe?
Sera zangu mimi sio kwamba siwezi kuwashawishi wananchi, zinakubalika, zinakubalika kama hivi nchi nzima. Mimi nawaambia, mimi chakula ni lazima wananchi wapate chakula.
Mheshimiwa Rungwe, sera yako hii imekuwa maarufu sana na watu wakisema sera ya ubwabwa. Imetafsiriwa pia kwa mtazamo wa watu wengine ni kama kiutani utani hivi. Uone itakuathiri katika matokeo ya uchaguzi na watu hawajaichukulia kwa umakini mkubwa?
Hapana, watu wanaelewa, watu wanaelewa, sio kwamba hawaelewi, ila tu watoto wale wadogo wanafurahia kwamba huyu mzee analeta chakula shuleni. Hawa sio wapiga kura, lakini wako wapiga kura mle ndani. Mimi ninachodai ni kwamba watu wapate huduma ya chakula hospitali. Maana hospitali inaonekana kila mtu pale anayeumwa, mtoto atalazwa, mtu mzima atalazwa, wa katikati atalazwa, mwanamke kwa mwanaume, wote watalazwa.
Fedha zitatoka wapi hizo za kupata chakula?
Fedha zilikuweko na ziko pale pale, fedha za serikali. Serikali lazima ihakikishe tunatoa chakula, ni fedha ya serikali. Sasa hawa watu wanaosema shule bure, nani anajua kumetoa shule bure? Lakini mimi nataka kuwatetea watoto na watu wazima wanaosoma, watu wazima wanaokwenda pale kwa ajili ya kulazwa hospitali wapate chakula.
Na sera zako nyingine ni sera gani?
Unakataa kitu gani? Sera nyingi tu za viwanda, ufugaji wa chakula na kushirikiana, uzalishaji wa mazao, ni sera zetu zote, mpunga, viwanda, sera
Na hapa kwenye viwanda, taifa limefika katika uchumi wa kati, wapi utakapoendeleza wewe?
uchumi wakati. Mimi nitaendeleza viwanda, nitaendeleza viwanda vizuri kabisa. Hapa nchini tunalima pamba, tunalima kila kitu, lakini hakuna viwanda. Hivyo vitu tunategemea kuexport. Siwezi kuwaziwia, lakini nitaanzisha viwanda hapa. Tukianzisha viwanda, watu watauza viwandani, watauza mazao yao hapa.
Kwa utakifanya nini kwa wakulima?
Wakulima tutawasaidia sisi, tutawasaidia sana sana. Tutawapa vitu vingi vya kulimia, na ikiwezekana wengine tutawalimia ardhi kuitifua, alafu waje wapande. Tutakuwa na ushirika nao. Yaani hata wao wakituona wanasema hii serikali hapa kuna ushirika.
Tuangalie swala zima la diplomasia. Nini msimamo wako katika swala zima la diplomasia na kuitangaza na Tanzania nje ya Tanzania? Wewe utafanya nini?
Mimi nitahakikisha kwamba diplomasi yote inakuwa wazi, na nitakuwa tayari kupokea ushauri wao, kwa sababu ni ushauri tu. Wale wanachofanya ni ushauri. Kama ukiona huu unafahamu nafanya, lakini kama unaona haufai mtaendelea kujadiliana mpaka mtapata solution, kwa sababu wale watu wanaona wamekuwa wametangulia wao kupata uhuru na wametangulia wao kwa train watu kuchukua serikali. Nchi zote hizi watu walio train ni wazungu. Sasa sitawachukia vipi?
Mheshimiwa Rungwe, kampeni sasa unaendelea nazo, umeshazindua kule Manzese kampeni. Vipi unazungumziaje mwenendo wa kampeni zako?
Mimi kampeni naona ziko sawa tu. Wananchi wanakuja, wanaweza kunisikiliza, wanasikiliza na hakuna ubao wote. Wache waje, wache waende huko wasanii. Watu wengine wamechukua wasanii wote.
Na wewe mwenyewe pia katika kampeni zako za mwanzo ulichukua msanii.
Mimi sikuchukua, wale watoto wanajileta tu wenyewe. Na ukiangalia sasa hivi siwaoni, wanajileta wao wakitafuta maslahi, maanake watu wana njaa, watu wa nchi ni njaa. Sasa wale wasanii wamekwenda kule wana njaa tu, hamna lolote kusema hawa wamekuja tu wanasaidia, wanasaidia nini? Wanasaidia kitu gani? Ni njaa.
Tupo katika kipindi hiki sasa cha uchaguzi. Unawaambia nini wananchi? Labda kabla hili swali, Chaumma pia mmesimamisha wagombea katika sehemu nyingine?
Tumesimamisha wagombea sehemu nyingi tu, na wengine bado wako huko kwenye tume ya uchaguzi wakiomba warudishwe kwenye majimbo yao. Lakini hata kama mimi serikali nitaunda, itakuwa serikali ya watu wote, sawa? Haina matatizo, itakuwa serikali imewajumlisha watu wote.
Unamaanisha vyama vyote.
Mimi nitachukua vyama vyote vinavyogombania sasa hivi, kwa sababu hii nchi ni nchi yetu wote. Sasa tukianza kuigawa huyu hivi huyu hivi, hapana. Tutagawana kwa sababu ya uchaguzi, lakini tukishapata uchaguzi, serikali iliyopo ni ya watu wote tu. Hauwezi kufanya hivyo. Sio kwamba mimi nashindwa kuunda serikali. Mbona mna viti 10 mle ambavyo rais anaweza akavitumia kuchagua watu wake anaowataka yeye, lakini Chaumma haiwezi kufuata hivyo.
Kiangalia sasa, unatokea katika chama ambacho si kikubwa, kina ushawishi mkubwa kwa sababu kina wabunge katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ipi nafasi yako ya kushinda katika uchaguzi huu?
Kushinda ni mikononi mwa wananchi. Wananchi ndio wanaamua. Maka wananchi ukiona wanakuchekea hivi, huwezi kujua siku ya kura atafanyaje. Wanakuja kwa wingi, afu kuna watu wameshaamua kuchagua chama fulani, wako tu nyumbani wala hawaji huko. Sasa sisi tunategemea wananchi, si ndio? Mimi naona wananchi ni wengi tu, wananipenda, wanakubali sera zangu, wanasikiliza, wanaondoka. Lakini tutangoja siku ya uchaguzi. Kusema leo ni mapema mno.
Sawa. Upo tayari kukubali matokeo yote kwa sababu kuna matokeo aina mbili tu hapa, kushinda na kushindwa.
Matokeo yakija, matokeo ambayo ni sawa utakubali, kama sio sawa utakataa. Kama ni sawa utakubali, kama yakiwa mabovu utaambia hapana, haya matokeo hayakwenda sawa, nimeibiwa.
Sawa. Watanzania unawaambiaje kuhusiana na chama chako cha Umma na harakati zako za kuwania urais, Mheshimiwa Hashim Rungwe?
Watanzania mimi nawaomba wawe makini sana, wachague mtu ambaye anafaa, wasije wakachagua mtu kwa sababu nimejenga daraja. Sasa kujenga daraja, kujenga barabara, nani atajenga kama sio chama kilichoko pale madarakani? Na anajenga kwa pesa zenu, sio? Hawezi kujenga tu yeye hivi, atajenga atatoa wapi pesa? Wachague mtu, wamsikilize mtu anasemaje. Haya mambo anazungumza yanawagusa wao, na hii nchi ni ya wananchi, na wananchi ndio wametoa mamlaka. Sasa hawa wananchi wametoa mamlaka, mbona wataji wao wanapata nini katika kuendelea huko? Waache wananchi kubabaishwa. Sasa wananchi waelewe huyu anasema mambo yetu sisi.
Endapo ukiingia madarakani, jambo gani zuri ambalo utaliendeleza limefanywa na serikali inayomaliza muda wake?
Mimi naona vitu vyote vya kawaida tu, kwamba umejenga barabara si kawaida, ni mali yetu, ni fedha yetu. Umejenga daraja ni sawa sawa sawa, umenunua ndege ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo utaviendeleza hivi
Vitu hivyo vitaangaliwa, nishasema vitaangaliwa. Kama hichi kitu kinaonekana kinafaa kitaendelea, kisichofaa tutakiuza, hakifai, kinaleta hasara kwa wananchi. Kama vile magari ya kutumia wabunge au madisi na nini yatauzwa direct, mimi nitayauza kwa sababu yanaleta hasara kwa wananchi. Kwani wapi magari ya kawaida? Hao watapata Land Rover tu.
magari ya kisasa ambayo kama unatembelea wewe.
Magari ya Land Rover sio haya mavogi. Ile vogi ni ya kwangu mimi kwa sababu mimi nanunua. Sasa yale ya serikali watanunua Land Rover 110.
Sawa, asante sana Mheshimiwa Rungwe, Hashim Rungwe.
Asante sana. Asante sana, asante sana.